الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المرسلين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا أحبنا في الله، يقول الله جل في علاه في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازا. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ومن شر شر في النار. أحبنا في الله، ففي هذا اللقاء المبارك إن شاء الله سأحتوي معكم على هذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان النهي عن البدع ومحدثات الأمور. أحباب رسول الله، فتعالوا معي لننظر خطبتنا اليوم. Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, sote kwa pamoja juu ya kumwogopa Allah jalla waala. Muislamu, leo ni tarehe 13 ya mwezi huu wa tatu mwaka wa Kiislamu 1447 Hijiria, ni siku ya Ijumaa, Idi al-Usbu'i, sikukuu ya Juma kwa Waislamu. Waislamu nakuiteni.
Angalia hutuba hii ya leo ambayo nimeipa adresi inayosema annahyu, KATAZO anil bid'a, kunako masala mazima ya bid'a wa muhdathati lumur, na yale mambo ya kuzushazusha, yani katika dini. Uislamu, jambo hili ni hatari mno, jambo ambalo katahadharisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena makemeo makubwa mno ya watu kushikamana na sunna kisha kuacha bidaa ambazo huenda zikawaghuru watu wakatoka katika njia. Mtume alayhi salatu wassalam kaishi na masahaba, anawatahadharisha mpaka ikafikia Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kusema, fa innahu, kwa hakika kweli ya mambo, man yaish minkum, yeyote atakayeishi miongoni mwenu ninyi, fasayara ikhtilafan kathira, atajaona ikhtilafu kubwa mno katika hii dini tukufu ya Uislamu. Ikitokezea hivyo, ukishaona mambo hayo, faalaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati lkhulafa arrashidin almahdiyin, na mwenendo wa makhalifa wangu, masahaba wangu hawa ambao wameongoka, walijua haki wakaifuata. Tamasaku biha, shikamaneni na mwenendo wangu huo na mwenendo wa masahaba wangu hawa, waaddu alaiha binnawajid, na mung'ate muushike mzuri mwenendo wangu huo na mwenendo wa masahaba wangu hao, binnawajiz, kinaya kwa meno ya magego. Wa iyyakum, na ole wenu na tahadharini, wa muhdathati lumur, na mambo ya kuzushazusha. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa hakika kila bid'a, jambo linaloanzishwa katika dini ni upotofu. Rawahu Muslim. Uislamu, huenda watu wakashindwa kuelewa, kila huyo akisimama asema bid'a. Ma maana bid'a? Hivi bid'a ni nini? Wahiya, yani bid'a ni mambo ambayo watu wameanzisha katika dini. Ukisikia bid'a ni mambo ambayo watu wameanzisha katika dini. Katika lugha, kuanzisha kitu ni bid'a, na bid'a ya kilugha sio kosa, isipokuwa kisheria. Wa amma maana albid'a, na maana ya bid'a katika sheria, ma uhditha, ni yote yaliyozushwa baada mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Bwana Mtume alaihi salatu wassalam, biqasdi ataabud, mtu anazusha jambo na jambo hilo anakusudia ni ibada, walaisa alaihi dalilu, jambo hilo ukilipekua halina ushahidi min alquran wala min assunna, fahuwa bidaa sheria. Hii ndiyo bidaa kisheria, ni haramu Uislamu kuifanya, na ndiyo tahadhari ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitahadharisha bidaa hizi katika ibada. Uislamu kufanya mambo ambayo hayapo katika dini na mwanadamu akakusudia kwamba anafanya ibada, wallahi hii ni dhambi Yuthabu alaihi, hapati thawabu mfanyaji. Lakini ahibana fillah, vice versa ya kutokupata thawabu anapata madhambi. Uislamu tumche Allah tabaraka wa taala, tumwogopeni sana Allah tabaraka wa taala. Uislamu katika suala la kuzusha, qala Allah azza wa jalla, asema Allah aliyetukuka na utukufu, famadha ba'da alhaqi illa dhalal, kumebakia nini kwa nyinyi Waislamu, kwa wanadamu, kwa waumini, baada ya kufikiwa na haki kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkaiacha hiyo dhalal, isipokuwa ni kupotea. Unaacha sunna, unafuata ambalo la bidaa halijathibiti. Uislamu tumche Allah tabaraka wa taala. Allah mwenyewe hataki Waislamu, hataki wanadamu wafanye ibada ambazo hakuzisajili yeye. Faqala fi lhadithi lqudsi, akasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi lqudsi iliyosimuliwa na sahaba Jalil Aba Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mshindi mtukufu, ana aghna shuraka an shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i wa ghairi taraktuhu wa shirkahu, rawahu Muslim. Allah tabaraka wa taala hataki kumshirikisha ukafanya ibada ambayo hakuisajili yeye. Ina maana shetani kakusajilia, kakushawishi dunao tena. Ukisikiliza hoja wanakwambia kwani kuna ubaya gani kumsalia Mtume? Hotuba iliyopita tuligusia namna ya kumsalia Mtume ni vipi, ambao masahaba waliosema Bwana Mtume alaihi salatu wassalam, tushikamane na mwenendo wao, ndivyo walivyofahamu Uislamu. Allah tabaraka wa taala anatutaka tuwe kitu kimoja, tumwabudu Allah kuliko kumwabudu. Faqala taala, akasema Allah tabaraka wa taala, ma farratna fi lkitabi min shay, hatujaachapo katika Qurani jambo lolote la kiibada isipokuwa tumeainisha. Uislamu umeikosa kujimfahamu huko. Hebu mwangalie Mtume ambaye alikuwa ni mwenye kheri kubwa na ndiyo kiumbe bora duniani, Mtume ambaye wote sisi Waislamu tunashuhudia annahu kad balagha risala, yeye Mtume ujumbe wote kutoka kwa Allah alifikisha, wa adal amana, amana aliyoaminiwa kutoka mbinguni na Allah alitekeleza, akafundisha, wanasaha umma, akatoa nasaha nyingi kwa umma kuwaelekeza. Hakuna jambo lolote la kheri isipokuwa Mtume alifundisha, na hakuna shari yoyote isipokuwa hadhana Rasulullah alitutahadharisha kwayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ahibana fillah, waqala tabaraka wa taala, na amesema vile vile Allah alitukuka na utukufu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah tabaraka wa taala anasema fa in tanaza'tum, endapo Uislamu ikafikia steji tanaza'tum, wanazozana, wanavutana, wanagombana, fi shay'in, katika jambo lolote la dini. Mfano hawa wanasema kunuti katika swala ya subuhi inajuzu, Hawa wanasema haijuzu, achilia mbali hiyo. Mfano mwingine, hawa wanasema hitima haifai, wengine wanasema inafaa. Achilia mbali, hawa wanasema haifai dua ya pamoja baada ya swala, wengine wanasema inajuzu. Qala Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in nakra, katika jambo lolote mkikhalifiana nyinyi Waislamu, jambo hilo farudduhu ila Allah, rejesheni kwa Allah. Qala ahlul ilm, wanawachuoni wanasema ila Allah ay ila kitabihi azza wa jalla, katika kitabu chake. Angalieni kunuti, mnaanza kuangalia kuanzia sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka sura ya mwisho aya ya mwisho, muitafute hiyo kunuti ipo, hiyo dua ya pamoja ipo, hiyo hitima ya kurehemu. Wallahi hakuna gonjwa baya duniani, narejea, hakuna gonjwa baya duniani kama bidaa. Kwa nini nisema hivi? Bidaa ya Waislamu inamtoa mtu kidogo kidogo kwenye sunna, anaingia kwenye uharibifu wa bidaa, lakini mpaka inamfikisha kwenye shirki. Lakini mbaya zaidi, gonjwa hili la bidaa kama ilivyothibiti halina toba. Mtu leo wa bidaa hana toba mpaka aache bidaa zake. Yeye kila anapofanya bidaa anahimidi Allah, shukuru, chukua kama vile ajifuta, shukuru, alhamdulillah kwa kufanya ile bidaa yake, na inahamisha ibada zile ambazo ni muhimu. Na hii watu tumekuwa ili kumrehemu baba yako, marehemu ndugu yako, kumrehemu mpaka Dhulhijja. Lakini ilichokuwa sana, kila unapokumbuka kuwatakia ndugu waliotangulia mbele ya kuwarehemu ni ibada ambayo muhimu. Qala Allah walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina sabaquna bil iman. Hii ni kuwatakia msamaha ndugu waliotangulia Waislamu. Lakini hebu angalia, ukitaka kujua ibada ambazo zimetungwa na watu, utakuta hata tarehe zinapishana pishana. Lakini Ijumaa hamwezi mkasema jamani, kwa sababu Jumapili ndio watu wanapumzika, mnaonaje tuswali Jumapili? Au kwa sababu mchana watu wanakuwa bado wako busy, tuswali Ijumaa, sala ya Ijumaa iswaliwe saa 2. Lakini hitima naweza mkabadilisha, jamani, kulingana na huu msimu tusubiri kwanza labda uchaguzi upite ndio tufanye hitima 40. Au hakuna mmoja wetu anayefahamu kwamba 40 ishawahi kufanya baada ya miezi 3? Ni mambo yako wazi. Kwa hiyo Uislamu, bid'a ni katika mambo mabaya mno, inatakikana kila mmoja ayakimbie. Uislamu, hadithi ziko nyingi, hatuwezi kuzimaliza, ambazo zimekuja kukemea masala mazima ya bid'a. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasema kullu bid'atin dalala, bid'a zote ni upotevu. Lakini kuna watu wapo wanasema kuna bid'a zingine nzuri. Umepata wapi hii bid'a nzuri? Umepata wapi wewe? Wewe ndio unajua jambo hili nzuri kumzidi Mtume? Ni matusi. Unasema kwa kinywa chako, kwa moyo wako kwamba Mtume hili hakulitikisha, hili ndio lilikuwa linafaa. Ina maana wewe ni mzuri kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu tumwogope sana Allah tabaraka wa taala. Mshairi asema, kuna shairi yake moja muhimu sana, kulingana na muda umekwenda, nitalitaja mafumu yake kwa Kiswahili. Hakika yule ambaye ana mapenzi ya kweli katika kumpenda yule mtu anayempenda huwa na kawaida ya kumtii. Lakini sisi leo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa maagizo mpaka anasema, nimekuachieni vitu viwili, mkishikamana navyo hamtopotea. Wakamuuliza maswahaba ni nini? Akisema kitabu cha Allah na sunna zangu. Lakini leo hii sunna haziangaliwi Shekh, wala Qur'ani haiangalii.
Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu miongoni mwa watu wenye kusikiza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Alhamdulillah. Kwa kumalizia Uislamu, hebu tuangalie walau basi hivi tunaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ma maana yake ni huenda hatufahamu. Unaposema mtu katika tahia, umekaa katika sala, attahiyatu lillah, hapo huwa tunaleta maneno ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ma maana shahadatu anna Muhammadan rasulullah? Maana yake nini? Ahibana fillah, maana shahadatu anna Muhammadan rasulullah ay la matbua bihaqin illa rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Maana yake hapana, hakuna anayefaa kufuata kwa haki isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ghairi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kinyume na Bwana Mtume sala na salamu za juu yake, initubaa, endapo kimfuata mtu huyo fima la dalila alaihi, ukamfuata kwa mambo ambayo hana dalili, hana aya wala hadithi wala hana athar, kusema sahaba fulani alifanya hivi, ukamfuata, faqad ittubia bibatil, umepata batil. Qala Allah azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ittabi'u ay iqtadu, fuateni ma unzila ilaykum min rabbikum, yote yaliyoshuka kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu, Qur'ani na Sunna. Muislamu ndio ashike afuate. Leo hii mtu anasomewa hadithi sahihi, kimwambia sisi tumekuta mababa zetu wanafanya, anakutolea kwa shehe fulani, namjua wewe, alikuwa anafanya. Hii ndio dalili ya Uislamu. Huyu hata kama ni ashabu nar, ni katika watu wa motoni, na ndio anamtolea dalili. Uislamu tuko wapi sisi? Alafu tunajikuta tunampenda Mtume na kumsifu. Uislamu, Allah tabaraka wa taala ameagiza tufuate yale yote yaliyoshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusifuate tu auliya ay ahibba ya mashekhe zetu na baba zetu, kaka zetu. Sisi bwana watu wa Kondoa tunafanyaga kadha wa kadha, sisi bwana watu wa Lindi kadha kadha. La, fuateni haya. Uislamu kwa kumalizia, huenda baada ya kujua taarifu ya shahadatu anna Muhammad rasulullah, lakini kuna ile muktadha shahadatu anna Muhammad rasulullah. Uislamu ukiufahamu uhalisia wa shahadatu anna Muhammad rasulullah, Waislamu tutakuwa na adabu sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumzushia ametukataza. Faqala sallallahu alaihi wasallam, man kadhiba alayya mutaamidan, yeyote atakayenizushia mimi, yeyote atakayenisemea uongo mimi, mutaamidan, kwa makusudi kabisa, falyatabawa, basi aandae maq'adahu minan nar, mafikio yake motoni. Yaani ukasema Mtume kasema hivi, wallahi tuchukue tahadhari sana. Lakini maana ya kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na ule uhalisi wa shahadatu anna Muhammad rasulullah, maana yake ni kumtii yeye Mtume alayhi salatu wassalam, tena na kutanguliza kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam kuliko kauli ya mtu mwingine yoyote, kainan man kana, vyovyote atakavyokuwa. Tuhakikishe Uislamu tunatanguliza kauli ya Mtume kwanza kuliko kauli ya mtu mwingine yeyote.
Ni mankana vyovyote atakapokuwa, tumtangulize Mtume alayhi salatu wassalam. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala asema kuhusiana na huyu mtume, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tuqaddimu baina yaday llah wa rasulih. Hakuna ruksa Muislamu, wewe kama ni muumini, hakuna chansi ya kutangulia kauli ya Allah tabaraka wa taala. Huna nafasi wewe, huna. Allah ameagiza hivi na wanasema maisi pesa, hauna nafasi kama ni muumini. Wa rasul, na mtume akisema jambo, kuna mambo mangapi mangapi bwana mtume akayakataza. Hata baadhi ya watu wakiwa katika shughuli labda ya harusi, tasikia jamani, watu kimya kimya kama tunapeleka jeneza. Asili ya kupeleka jeneza ni kimya kimya. Mtume akasema hakuna kupeleka jeneza kwa sauti wala kwa moto. Lakini leo hii eti mashehe wanaendelea, kuna watu watazungumzia mambo ya siasa, mambo ya mpira, kwa hiyo wakaleta la ilaha illallah. Subhanallah. Kwa nini tunatangulia hivi? Aya hatuijui katika sura tu Hujurat, aya ya kwanza hatuijui Waislamu, au ndio hawa nafsi zimetutangulia, matamanio ya nafsi zetu. Uislamu, Mtume kakataza kupeleka jeneza kwa sauti wala kwa moto. Lengo ni kukhtalifiana na hawa jamaa, lakini ni amri taabuj, amri ya kiibada imekuja hivyo, jeneza lipelekwa kimya kimya, kila mmoja anafikiria. Wengine wamekuwa wanamsingizia Imamu na Shafii rahimahullahu taala, wanamsingizia Imamu Shafii, sisi bwana madhehebu yetu Imam Shafii. Wallahi, siku tukiainisha aqwali za alimamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, kauli zake na hawa wanaojinasibu na watu wa Imamu Shafii, wallahi ni mbali mno. Imamu Shafii kauli zake nyingi ni kauli muhimu mno kwa Muislamu kuzijua. Miongoni mwa hizo muda umetupa mkono, anasema idha saha alhadithi fa huwa madhhabi, ikija hadithi sahihi mimi ndio nimeshika. Lakini kauli nyingine anasema mtakapokuta katika vitabu vyangu nimeweka msingi wa jambo fulani, lakini hili jambo ni khilafi, limekwenda kinyume na sura za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jueni akili zangu hapa zikuwepo. Kauli nyingine anasema mkikuta kauli yangu imekhalifu kauli ya Mtume, chukueni kauli yangu, chimbia shimo, fukia takataka hii, chukueni kauli ya Mtume, ondokeni nayo. Kauli nyingine anasema popote pale mtakapokuta kauli ya Mtume hadithi sahihi, mimi ndiyo mwenendo wangu, niwe hai au nimekufa. Watu wanajinasibu tu Imamu Shafii, Imamu Shafii. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kukubaliwa amali zetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala katika taifa letu hili la Tanzania, kipindi hicho kinachokuja mbele yetu ni kipindi kigumu. Waislamu tumwombee sana Allah dua atufanyie sahali katika hili. Ni wakati mgumu sana, ila wengi wanaweza kuona kama ni mtihani, ni mchezo, lakini angalieni katika nchi za watu, watu sasa hivi hawana amani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie taifa letu kuwa na amani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kudhibiti na kuwa na msimamo ili kuweza kumaliza migogoro yote ya nchi hii ya Tanzania. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awajalie viongozi wote wa serikali waweze kuwa waadilifu, waweze kuwahudumia raia wao bila ya kujali na kubagua dini, itikadi zao, rangi wala kabila. Subhanakallahumma bihamdika walhamdulillahi rabbil alamin.